Mi naitwa Maureen Mutimba Arunga. Mimi ni mzaliwa wa Kakamega, Ikolomani. Nimeolewa huko Etago, South Mugirango, Etago, Mtijo Ward, Tendo Location. Nimekuwa kwa ndoa kwa miaka 17. Mimi nilizaliwa nikiwa mtoto mwenye afya mzuri na nikaenda shule kama watu wengine, nikamaliza kidato cha nne, kisha nikapata kazi, nikapata ndoa. Then kufika 2015 ndio maisha ilianza kubadilika, nikaanza kugonjeka mguu, nikaanza na kidole moja ya mguu, na hivyo ikapanda kwenda kupimwa, nikapatikana niko na kansa. Na hivyo ndio maisha ilianza kuwa mbaya, maisha ya uchungu. Kwa sasa nikaenda Kenyatta, nikafanyiwa biopsy. Hiyo biopsy venye nilifanyiwa, ndio sasa daktari aliniambia niko na kansa sasa. Mimi mwanzo nilianzia Kenyatta clinic yangu, kafanya kufanyiwa chemotherapy, nikapewa sessions kadhaa. Si kufanikisha, ikakuwa niko very weak kabisa. Nikapewa transfer, nikapelekwa Texas Cancer. Hiyo ni 2017. Kutoka Texas Cancer nilipewa medical break, nikaenda kwetu after kufanyiwa radio ya 9 sessions. Then nikiwa kwetu mguu pia ikakataa kabisa, nikapelekwa Mumias. So niliundergo kwa theater mara kama tano, sasa mara ya tano ndio nilikuja nikakatiwa mguu St Mary's Mumias. Mimi so far nilipata msaada na Safaricom Foundation, lakini hiyo pesa haingetosha kununua mguu. Juu at the same time nilikuwa bado na undergo hizo chemos na bado nilikuwa nahitaji pesa. Niliabiri pikipiki kutoka hapa Kaloleni, nikaenda mpaka Ochicho Plaza Parklands. Nia yangu ilikuwa niende nikutane na Mheshimiwa Silvanus Osoro ambaye ni area MP wangu wa South Mugirango. Lakini nilipofika nikamsubiri akafika. Nilipomwelezea shida yangu aliniambia mimi I'm not a Kisii. Akajaribu kuniuliza, aliniuliza watu wengi sana ambao nawajua kama yule alikuwa finance minister Miss Moses Onderi, nikamwambia namjua. Akaniuliza watu wengi sana lakini nilimwambia nawajua, lakini alikataa mimi si Mkisii. Then nikaamua niende, akaniambia hapana, akachukua 8,000 akanipatia, ambapo hiyo pesa haingenisaidia juu nilihitaji medication bado na bado natafuta mguu. Nilimueleza kabisa mimi nimeolewa South Mugirango, Etago, Mtijo Ward, Otendo location, Nyabera sub location, lakini hakunielewa kabisa. Kama kweli Osoro ni MP wangu na anaweza niambia mimi si Mkisii, na nimeenda mpaka kwa ofisi yake, nimeamuka asubuhi, nimetafuta mtu wa pikipiki amenipeleka mpaka kwa ofisi yake, lakini akanifesa akaniambia you are not a Kisii. Mimi nimeolewa Kisii na bwana yangu ni Mkisii, nimezaa watoto Kisii. Mi nakuomba tafadhali nisaidie nitembee. Nitashukuru Mungu sana nikitembea, kwa sababu kansa imenitesa, imeninyang'anya kila kitu, nimebaki maskini sasa. Saa hii natamani nipate hata mahali pa kukaa, nipate mguu, nitembee, nijishughulishe na vitu zangu kama wamama wengine. Governor Simba Paul Arati alikuja kwa campaign Mariwa Ground hapo Maro kwa Market Center. Alafu watu walipopewa opportunities ya kuongea, mimi nilipewa kama mlemavu, mama mlemavu. So nikamwelezea kwamba governor, mimi nataka utujengee maybe shule, maji, stima, mara hospitali. Alafu mwisho nikamwambia governor, mimi venye unaniona hivi, unaweza shangaa mbona kila mtu akiongea anasimama, mimi mbona nimekaa. Mimi nimepoteza mguu juu ya kansa. Na imekuwa ni vigumu mimi kuraise pesa ya mguu, lakini mimi nakuomba ufanye nini unisaidie nipate mguu nitembee. Na mwenyewe akanena na kichwa yake akaniambia, nitakapokuwa governor nitakununulia mguu, utafanya nini? Utatembea. Sasa mimi ile wakati governor, hasa ile siku ya kampeni ambapo nilimuomba ile mguu, kuna mtu alimpatia governor, alimwambia achukue namba yangu so that atuweke in touch na yeye. Lakini kila mara nikienda kupigia huyo, hao watu wananiambia wao hatujapatana na yeye, wao hatujaongea.
Oh, hatujafanya nini, na hivyo hivyo mpaka saa hizi sasa sijawahi pata nini yote ya kukua in touch na governor. Sasa nilifanya juhudi nikapata namba ya Deputy Governor Mr. Robert Monda. Nikampigia akaniambia ataongea na governor anipee msaada. Kisha bado nikapata namba ya personal assistant wa CS Fred Matiang'i. Nikampigia akaniambia niandike barua, nipige picha yangu. David huyo pia David Onyancha, nikafanya kila kitu but nikaandika hiyo barua, nikaweka picha yangu, nikapeana but sikuwahi pata chochote mpaka saa hii. Nilitafuta, niliandika ile barua niliambiwa na David Onyancha, nikaweka mpaka picha, nikapeleka mahali alikuwa ameniambia nipeleke, lakini kufikia sasa sijaona chochote. Mimi nimeolewa Kisii na mimi ni Mkisii. Mimi kitu nakuomba, wewe mwenyewe uliniahidi mbele ya watu wengi ya kwamba ukichukua kazi ya gavana utaninunulia mguu. Mi saa hii ona hali yangu, natamani nitembee, nishughulikie familia yangu kama wamama wengine. Niko na mtoto hata ako shule, babake hana kazi. Hasa ile mateso napitia, tafadhali Mr. Simba, nakuomba gavana mahali uko saa hizi kama unaniona, nisaidie tu nipate mguu, nifanye nini, nitembee. Ulisema utaninunulia, lakini wale watu wenye uliweka kwa ground wanisaidie. Kila mara nikiwakaribia, hatujaongea na yeye, hatujaongea na yeye, oh, tutakuja kukuchukua, tukupeleke muongee na yeye, najitayarisha wakuji. Haya, Mungu akanisaidia nikapata namba ya Deputy Governor wako, tukaongea na yeye akaniahidi ya kwamba atakufikishia ujumbe. Nimengoja, nimengoja. Inafika mahali hata ile namba ulipea watu mimi nikipiga hakuna mwenye anashika. Tafadhali gavana, uliniambia vizuri utaninunulia mguu, ukasema ile maneno nimetamka pale kwa ground, ukipata kazi utafanyia wale wamama kitu nilikuambia kama hospitali, ukasema utakuja kurekebisha ile shule, ukaniambia pia mimi utanipea mguu. Alafu hata kama mimi venye niko hivi venye nateseka, kuna walemavu pia huko kwetu wako na shida. Hii mambo ya cash transfer kwetu hakuna, hatujui, tunasikia tu wakitangaza lakini hatuna. Sasa saa hii Mr. Simba umeingia, tafadhali gavana, shughulikia walemavu, tulimesimama na wewe na tukakupea kura na tulikuwa na matumaini utafanya nini? Utatusaidia. Tafadhali usitufanye kama ule gavana mwingine alikuja akatu approach tukafanya, lakini hakutusaidia. Wamama tunateseka, wamama walemavu tunateseka, kuna watoto mpaka hawana cards. Tafadhali tusaidie. Na Doris Toto wa Kisii, nakwambia ya kwamba rudi kwa ground. Watoto wasichana Kisii venye nimekaa huko wanateseka, kuna early pregnancies, kuna wanaume wanapea watoto mimba wanatoroka, wanaachia wale watoto majukumu, alafu kuna hizi sanitary pads, wasichana wanateseka. Mtoto anaweza kaa kwa nyumba wiki mzima, ukimuuliza ni nini, oh, sina pads. Tafadhali Doris, wewe umelelewa Kisii na unajua zile shida wamama wa Kisii wanakaa kama watumwa. Saidia wamama na wasichana kwa ground, alafu mimi niangalie venye niko. Tutetee hizi pesa za walemavu zitufikie mpaka kwa ground tafadhali. Alafu tena kitu naweza sema hivi, mimi kitu natamani sana nikae kwa nyumba yangu, kwa boma yangu Kisii. Lakini hiyo boma, mazingira yenye iko kwa hiyo boma yangu ni mazingira magumu sana. Kwanza haswa nyumba, nianze tu na nyumba. Mimi mwenyewe nyumba sina. Alafu tena mvua ikinyesha, hii chuma yangu kutembea ni shida. Inakwama, barabara ni mbaya, yaani imekuwa ni mateso kabisa. Lakini mimi kitu naweza ambia hata gavana mwenye ako sahi, nani, Paul Simba Arati, rudi kwa ground utengenezee barabara. Watu tunateseka. Alafu hata ukiona hii chuma yangu, ona mpaka nimechomelewa juu ya kukosa, yani imevunjika mpaka nimekaa kwa nyumba nikaona nitafanya nini, ikabidi sasa nipeleke kwa fundi afanye nini, achomele, na ni kukosa pesa. Lakini juu sina venye naweza fanya, mi naweza omba tu mnisaidie, at least nikae kama watu wengine, nitembee, nipate makao mazuri, watoto wangu at least wafaidike na walemavu wenzangu kama mimi sasa. Kitu yenye nataka sana sana ni mguu, nipate mguu nitembee. Nipate tu mguu nitembee. Nikipata mguu nitembee, najua kila kitu naweza jitafutia kama watu wengine, naweza jifungulia biashara zangu nifanye mimi mwenyewe. Naweza hata inama chini nifulie mtoto wangu hata Sare ya shule, hata wazazi wakienda mkutano, hata mimi naenda kama mzazi. Lakini saa hii hakuna kitu naweza fanya. Chuma ndio hiyo, ona venye imebend, ona. Haina, yani hata kutembea kutoka kwa nyumba kwenda mpaka kwa washroom nikiwa Kisii, hata hiyo washroom ni shida juu nafaa nipate ile ya kukalia, lakini sina. Lazima niende kwa choo nishikiliwe na watu ndio at least nifanye nini? Nitoke kwa hiyo choo. Mpaka ule mama mkwe amefika mahali akaniambia, "Msichana wangu, hii maisha siezani nayo, we enda tu kwenye utaenda, kama ni Nairobi ukae, provided ukue safe badala uvunjike tena hii mguu ingine." Sasa mimi kitu ningeongelelea sana, na mimi nakaa hapa Kaloleni, hapa karibu na City Stadium, na nataka tu nimtumie ujumbe nini, gavana wa Nairobi, Mr. Sakaja. Hasa mimi kama nilikuwa Kisii, MP wangu akaniambia mimi si wa Kisii tena. Hasa mimi nakaa Nairobi staff. Sasa mimi naona nakuomba Mr. Sakaja, ona hali yangu, natamani tembee kama watu wengine. Mimi ni mama, niko na watoto. Hawa watoto wanahitaji wasome, wakule. Mimi kitu natamani tu unisaidie ni mguu. Alafu tena mi naomba tu utembee, hata kama nitakuja kwa ofisi yako unione venye niko. We nisaidie tu nitembee. Nikitembea nitashukuru sana. Kwa sababu Kisii ndio kweli nimeolewa na mimi ni mzaliwa wa huko Western Kakamega. Nisaidie tu nifanye nini? Nitembee. Mimi kama kuna mtu yoyote mwenye anaweza hisi ile uzito niko naye na anataka kunisaidia, anaweza nipata kwa 0728 459 804. Na ule mtu mwenye ako na usaidizi yoyote, kama anaona anaweza ninunulia mguu, ama anaweza ninunulia hata chakula, ama anitumie, yaani yenye mtu anaweza nipea, niko na till number ni 521 70 23. Namba yangu ni 0728 459 804. Na hiyo till number ni 521 70 23.
Na asaidiwe na serikali ya kaunti, lakini bado hatujapata usaidizi. Kwa hivyo tunaomba ya kwamba kama kuna, hata kama ni mfadhili ama serikali inaweza saidia huyu mama, kwa sababu ni mama ambaye ni family mother na ako na mahitaji kama wale wamama wengine. Kwa hivyo kama angesaidika, nafikiri community yetu hapa, haswa mimi ambaye namhudumia, naweza kuwa tunafurahia, kwa sababu mimi personally nafanya kazi ya kujitolea. Kwa hivyo tunaombanga wafadhili au wale ambao wanaweza tushikilia kwa wale watu wote wetu ambao tunashughulikia, wale ambao ni vulnerable. Na nimejuana na huyu mama kwa miaka karibu zaidi ya 5, even before COVID. Na hata wakati wa COVID nilijaribu kuweka jina yake mahali kwingi, tulikuwa tunaambiwa tuwasajili watu, lakini hakupata msaada wowote. Kwa hivyo naomba ya kwamba kama anaweza saidiwa ili aweze kujimudu katika maisha. Nilijaribu kabla election, nilijaribu kufikia our MP ambaye ni Mr. Aladwa, na akaniahidi atakuja aone huyu mama na aweze kumshikilia, lakini mpaka wa sasa hatujaona usaidizi wowote kutoka kwake. Nimejaribu sana, lakini sisi kawaida hatuendangi beyond kwa serikali ya community. Tunafanya kazi na the administration na hao ndio wanatuongoza, lakini hao wote nimewaelezea, lakini hakuna vile wamenisaidia. Kwa hivyo huyu mama bado ako hapa na ako helpless. Sana sana ningetaka sasa nikutane na gavana wetu ambaye ni Sakaja, kwa sababu niliona na kwa maoni yangu naona kama anaweza kuwa na usaidizi wa huyu mama. Kwa hivyo ninaomba kama mimi naweza patana na huyu gavana, nimuelezee vile ile hali ya huyu mama vile imekuwa, na kweli pia akuje ajionee, kwa sababu ni kijana wa mtaa pia, yeye anaweza fika huku kwetu ni Eastlands, na aweze kuona ile hali ya huyu mama na vile anaweza saidika.
Kwa hivyo naweza omba gavana wetu Sakaja, kwa sababu nimejaribu kwingine. Sasa raundi hii Sakaja ashikilie huyu mama na ashikilie hata wengine wengi ambao wanaumia katika manyumba hapa kwetu Makongeni Ward.